Naitwa Colin Sam. Swali langu ni, is it possible kusoma na kufanya kazi?
Jibu lake ni hivi: ndiyo na hapana. Kuna baadhi ya nchi wanapokupa visa zao wanakuambia pale kwenye visa, you are allowed to work maybe 20 hours per week. Umepewa visa ya students na ukapewa kibali, permit ya kufanya kazi. Nchi hizo unaruhusiwa kusoma na kufanya kazi, ni maelekezo ya visa. Tumeelewana eh? Kuna nchi zinakupa visa alafu inasema hivi, prohibited to work, ila haina maana katika nchi hiyo waliokuprohibit kufanya kazi haina kazi. Ipo kazi, lakini visa yako inakwambia umezuiliwa kufanya kazi. Ushauri wangu ni nini? Mamlaka ya nchi unayokwenda ikiwa imekupermit kusoma na kufanya kazi, unaruhusiwa kufanya kazi kwa sababu ni legally wewe kufanya hivyo. Ushauri wangu mdogo hapo, jitahidi mwanafunzi kubalansi muda wako wa masomo na hiyo ajira. Kuna wanafunzi kwa sababu wanapewa ruhusa ya kufanya kazi, focus yao sasa inakuwa ni kazi zaidi na sio shule. Kwa hiyo utafanya kazi, utafanikiwa, lakini utashindwa kufikisha attendance ya kufanya mtihani. Halafu watakutoa kwa sababu attendance ya mtihani hujafanya. Kwa hiyo ushauri wangu, zile nchi Canada, UK, US, Cyprus, labda Uturuki, labda hizo nchi ziko nyingi, kulingana na visa yako na kushauri nenda kafanye kazi, ila hakikisha una balance. Nchi ambayo imekuambia huruhusiwi kufanya kazi, mdogo wangu, ninakushauri usifanye kazi. Unajua kwa nini? Haina maana hamna kazi. Kazi zipo, lakini kazi zilizopo ni illegal. Kazi zipi hizo? Kufundisha nasari. Unaenda kabisa kwenye mamlaka na wao kwa sababu wanaona unajua Kiingereza, tunajitolea kufundisha pale, na tukijitolea kufundisha pale, ikiwa ni volunteer sawa. Ikiwa unapokea malipo kwenye system official, mamlaka ikijua inakudeport. Sasa kuna hizo story, bwana wewe sikiliza, ipo michongo, we chagua moja. Mchongo ukibuma urudi nyumbani, ama ufuate taratibu za nchi za watu. Hivi leo ninayo kesi ya mwanafunzi amemaliza mwaka wa 4 China na anatakiwa kugraduate next week. Last week wamemtumia barua ya kumwithdraw. Kwa nini? Kipindi cha COVID alikuwa kuna sehemu ameenda kufanya kazi, wakamkuta, wakamsajili jina, hawakumuharas, wakampa masaa ya kutoka nchini, ila chuoni kwake hawajui ni issue ya immigration. Kumbe kwenye system ya immigration wamemblacklist. Sasa China imetangaza wanafunzi warudi, anatakiwa kwenda kudefend dissertation yake. Tumeomba document ya kumrudisha, immigration wamekataa. Miaka 4 imeondoka yote kwa sababu ya hiyo kazi. How much alipata? Alilipwa 2000 yuan, less than dola 2000. Shingapi uwekezaji wako katika hiyo shule?